Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mwana-kondoo ameshinda. Baba kiongozi wa jimbo, mchungaji kiongozi wa kanisa usharika wa Iwindi, wachungaji wote ambao mko mahali hapa, viongozi wa chama na serikali wakiongozwa na mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Iwindi, ndugu zangu wafiwa wote wakiongozwa na mdogo wangu Yohana Nswilla, waombolezaji wote wa kata ya Iwindi na maeneo yote ambao umefika hapa, kipekee nichukue fursa hii kuwapa pole sana ya msiba. Tunaelewa kwamba mzee wetu Heven Nswilla alikuwa pia ni kiongozi, lakini ni kiongozi kwa maana ya ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya serikali na ndani ya kanisa. Yeye vita amevipigana, mwendo ameumaliza, na imani yake ameilinda mpaka dakika ya mwisho. Na ninaomba pia niwape pole sana wafiwa wote hata kwa kumuuguza. Nilisimama hapa kama alivyotambulisha kakangu Charles Mwakipesile, naitwa Daktari Mary Mwanjelwa. Mimi nilikuwa ni mbunge wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, lakini pia nilikuwa ni naibu waziri katika ofisi ya Rais. Nilikuwa nashughulikia masuala yote ya watumishi wa serikali, lakini pia na utawala bora. Mzee wetu kama nilivyosema, yeye imani yake ameilinda, vita amevipigana na mwendo ameumaliza. Lakini yatupasa mimi na wewe tuliobaki, ambao hatujui dakika moja ijayo nani atafuata. Kubwa la msingi, ndugu zangu, pamoja na kuwapa pole, tujiangalie na tujichunguze maisha yetu. Tunaishije tukiwa bado tumepewa neema ya kuvuta pumzi? Kwa sababu utu wema ni faida. Mzee wetu Heven leo tunaamini kama jina lake amekwenda mbinguni kutokana na matendo yake mema alipokuwa bado amepewa neema ya pumzi. Kwa hiyo matendo yako, kinywa chako, mwenendo wako unapokuwa uko hai, unampendezaje Mungu licha ya mwanadamu? Kwa sababu Mungu yeye ni yote katika yote. Kwa hiyo tunatakiwa sana tunyenyekee msalaba wa Yesu. Tunatakiwa sana tumuombe Mungu atupe macho ya rohoni, atupe hekima, mpendeze Mungu kwanza. Mwanadamu ni nani? Maana Mungu yeye ni yote katika yote. Nichukue fursa hii sana kuwaomba ndugu zangu wana Mbeya vijijini, ndugu zangu wana Iwindi, tumtangulize Yesu Kristo katika yote, maana yeye ndiye yote katika yote. Unaweza ukawa umefiwa, ndio watu wengine wakasema umevunjika, lakini ukiwa na Yesu watashangaa unatabasamu. Ni kwa sababu uliye naye ni mkuu kuliko yote. Ninaomba kipekee nichukue fursa hii kuwapa pole tena wafiwa wote. Lia na anayelia, cheka na anayecheka. Tunajua baba amekwenda, lakini mnaye baba wa mababa, na hii njia ni ya kila mmoja. Jehova Yesu Kristo awatie nguvu sana. Sisi Wanyakyusa tunasema abapinye urukwamba urwambuti. Haleluya. Naomba nitoe rambirambi zangu kwa wafiwa, kwa mdogo wangu Yohana. Poleni sana, poleni sana, poleni sana.
Asante jamani, makofi mengi ya kutosha. Baba mchungaji baadaye atapokea haya kwa pamoja. Niwaombe yule anayepokea kwa niaba ya familia awepo.